Naam, hali gani mwana familia Fredy Mastory, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, leo hii ni baba kujuza taarifa ya zile taarifa ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi ni kusubscribe kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata zetu update. Bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Kunako bwana saini lebo ama kunako lebo ya Konde Gang, Konde Music Worldwide, baada ya mtu mzima Harmonize kuweza kumvisha pete ya uchumba baby mama wake Kajala Frida Masanja, tunaweza kusema kwamba mwaka huu umekuwa ni mwaka wake wa neema. Na hii bwana ni taarifa ambayo bwana ameweza kutupata kwa muda huu hapa, ambapo bwana Harmonize ameweza kulamba dili jingine wakati bwana anajiandaa kuelekea basi kule nchini USA kwenda kula bata ama mapumziko mafupi pamoja na bibi mama wake Kajala Frida Masanja, huku akiongozana na meneja wa Harmonize, meneja wake Harmonize yule wa kike, nazungumzia Mjerumani. Sasa hii imekuwa ni gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii takriban wiki nzima. Tunamuona Harmonize na trend katika mitandao ya kijamii. Bwana, taarifa hizi za Harmonize kuweza kusaini dili. Hili ni dili ambalo Harmonize bwana ameweza kusaini akiwa kama msimamizi hapa East Africa katika kinywaji ambacho kinaitwa Banana Sayona. Kinywaji hicho bwana kitakuja soon kuanzia sasa hivi, lakini tayari mkataba wa Harmonize akiwa ameshaweza kusaini kama vile akiwa kiongozi hapa East Africa na kupigia promotion. Nafahamu kwamba makampuni makubwa yamekuwa yakiwatumia wasanii maarufu na wasanii wakubwa ili basi kuweza kufikisha bidhaa zao katika jamii na kuweza kupokelewa kwa haraka. Sasa hii Harmonize tunaweza kusema huu mwaka umekuwa ni mwaka wake wa neema, kama bwana ambavyo anavyosema kwamba ni mwaka wake, ambapo aliweza kuimba nyimbo akisema mwaka wake umekuwa ni mwaka mzuri kwa Harmonize, ambao umekuwa ni mwaka mafanikio makubwa sana, tofauti na jinsi watu ambavyo wamekuwa wakitarajia. Nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section, then subscribe kwa taarifa nyingi za kila wakati.